Hapa kuishuhudia timu kutoka Tanzania, kuishuhudia Young Africans kama timu yao, na wao wawe sehemu ya historia. Nani amekuwa sehemu ya historia hapa kwamba hajaiona Yanga ikiingia nusu finali? Wote tumeona. Hatujapata goli tu, sisi tumepata kuiona timu yetu inapata matokeo mazuri. Wengine wanashindwa, unashinda ugenini, nyumbani kwake anashindwa kulinda, anakula chuma tu. Si alishinda yeye hapa, alicheza na nani na wale nani wale Jwaneng Galaxy, alipiga 2-0 kule. Alivyokuja hapa kapigwa yeye 3-1 hakutoka. Ndio maana nakwambia ukicheza nyumbani na ukicheza ugenini ujue kuzicheza mechi vizuri. Sasa tunaenda kwenye mechi ya Singida tukiwa hatuna hata stress na wala hata hatuwazi na wala hata hatulingi. Na kinachobakia sasa hivi ni wananchi kwamba wewe ikifika asubuhi hakikisha unavaa jezi yako ya Yanga, unatamba kwa sababu umevaa jezi ya mabingwa wa nchi, unatamba kwa sababu wewe ni mwana nusu fainali wa michuano ya kimataifa, jambo ambalo halijawahi kutokea Tanzania nzima. Leta neno
Mechi inayofuata mnaenda kucheza na Marumo Gallants Afrika Kusini, unadhani mnatoboa kwenda finali?
kaka, nimekwambia tena, Sauzi ni nyumbani, Sauzi ni nyumbani. Hii ramani unaiona hapa ya Young Africans hii ambayo imekaa hapa haijakaa kwa bahati mbaya. Afrika nzima tunakwenda ni nyumbani, na hakuna sehemu ambayo tuna enjoy. Mimi nakwambia Sauzi kuna Watanzania waliokopo Dar es Salaam wachache Sauzi, na Watanzania waliokopo kule hawajali la Simba wala la Yanga. Yaani wao wanachoamini Yanga ikitua pale imetua timu yao, tutakuwa nao sambamba. Na mimi nakwambia sitaiacha safari ya South Africa, nitakuwa miguu, nitaenda kuisupport timu. Mimi nitahakikisha mpaka ile kombe lile linatua hapa Lupaso. Tutakuja kulishangilia kombe letu kwenye dimba kubwa hili. Baada ya hapo uwanja wa ndege kule unakokuona kule kote kule, sisi tutatembeza kombe na tutaenda nalo nani pale makao makuu yao ya zamani ya Madunduka pale Msimbazi, tuwaonyeshe kombe la Afrika lilivyo. Hakuna timu kutoka Tanzania yenye kombe la Afrika. Sisi kama Young Africans tunataka twende tukaiandike rekodi ya kuwaletea kombe la Afrika nchini Tanzania, walione na wajue kwamba mbabe wa nchi ni Yanga tu, hakuna mwingine. Marumo atakufa nje ndani. Hii ahadi nakupa leo. Marumo yani kule Sauzi wanasikali nafasi ya sijui ya mwisho ya tatu kutoka mwisho. Mimi nipagawe na timu ya tatu kutoka mwisho.
Lakini hao nao wasema nafasi ya tatu kutoka mwisho wamemtoa Pyramids.
Piramidi mbovu, wewe hujajua labda kuhusu piramidi. Ngoja mimi nikupe habari ndogo kuhusu piramidi. Matajiri wa Pyramids wameacha kuwekeza, msimu huu ndio msimu wao wa mwisho kwa sababu kuu hii moja, wanaiona National Ahli ikibebwa kwenye ligi yao ya nyumbani. National Ahli amemaliza ligi nafasi ya tatu, hakustahili kushiriki michuano ya kimataifa msimu huu kama michuano ya Champions League, hakustahili. Maalum, ndio maana Pyramids wamekasirika na matajiri yao wameamua kujiondoa, wamesusia. Ndio maana umeona wameshuka kiwango. Sasa wale Marumo wameitumia advantage ya kumpiga Pyramids. Wakati huo sisi tulikuwa tunamtaka Pyramids kulipa kisasi kwa sababu yeye amemtoa, sisi tulikuwa tunataka tukamlipizia kisasi. Sasa tutampiga yule Marumo kwa hasira za Pyramid. Ushawahi kulisikia ile neno anakuambia tunakupenda wewe na huyo bwana yako? Ndio kitu ambacho kitamkuta Marumo Gallants. Tunampiga yeye kwa sababu ya Pyramids. Kaka, nafasi kubwa kuliko zote. Yaani ile kwenye picha kuitafuta nusu fainali, iwe kwa ushindi, iwe kwa sare, iwe kwa kuruhusu goli moja, kwa mtu yoyote. Ingekuwa hii ni fainali, labda tumekosa goli tunaenda kwenye mikwaju ya penalty au tumepoteza wote tungenuna. Lakini hakuna mshabiki wa Yanga ambaye ameondoka hapa amenuna. Na ninakwambia tena, tutaamka asubuhi. Kwanza leo halali mtu, kesho si ni sikukuu ya wafanyakazi. Hakuna mwana Yanga ambaye ataenda kulala leo aseme anaegesha usingizi. Ni kukesha kufurahia, na kesho tutakuwa nazo jezi zetu, tutatamba. Na tunamuomba GSM na Mheshimiwa Hersi Said, ikimpendeza nusu fainali watuletee uzi wa kucheza nusu fainali. Yani isiwe kwamba hii jezi iingie kwenye rekodi hii, imeingia kwenye rekodi ya kutuingiza robo fainali. Tumemaliza, tumefuzu nusu fainali, tutafutiwe jezi special ya kuchezea nusu fainali. Hilo ndo ambalo tunalitaka kwao. Lakini tofauti na hapo hakuna kwamba labda tumekosa nafasi tuchukie. Hatuchukii, Na kama wakichambua asubuhi, wakichambua kuhusu kukosa magoli, wala sisi hatujali. Tunachokijali wachambue namna ambavyo Yanga kaingia nusu fainali, kapita njia gani, kakutana na nani. Kama wanaweza kuchambua kweli, wachambue kuanzia huko, wasianze kuchambua mechi tu ya dakika 90. Lazima uipe credit Yanga kwa kuingia nusu fainali. Tafuta namna ya kuichambua Yanga. Tujaruhusu goli robo fainali kaka, robo fainali ya michuano ya kimataifa hatujaruhusu goli tena. Unataka kuanza kuichambua Yanga kwa staili ipi? Ukitaka kuichambua Yanga ichambue, anzia kwa Profesa Nabi, anausomaje mchezo, anataka nini? Sio kila mechi unatumia maguvu tu. Hii mechi ya kutokushinda wewe unaenda unatumia miguvu kibao. Wamerudi wametolewa robo fainali, miaka yote wanatoka robo fainali. Na msimu huu walipangwa kundi ambalo katika makundi yote yaliyopangwa ya Champions League hakuna kundi dhaifu kama kundi ambalo wamepangwa Madunduka. Niambie timu la kwenye kundi la Madunduka timu gani imeingia hata nusu fainali? Kuna timu imeingia nusu? Al Ahly, kundi ambalo sisi Young Africans tulitakiwa tulitumikie kwenye kundi lile ambalo alikuwa Al Hilali. Muangalie Al Ahly, kamuangalie Mamelodi Sundowns, wote wameingia nusu fainali. Timu hizi kundi ambalo sisi tulitakiwa tuingie, lile kundi lilikuwa ni kundi la kwenda kuingia la Kibabeloni. Wao wameingizwa kundi la chupli chupli, kundi la mchongo, na bado wameshindwa kutafuta timu hata moja ya kuingia nusu fainali. Msimu huu sisi tutacheza fainali, nusu fainali tunapitia Sauzi, na fainali tutakayoicheza sisi, mimi nakwambia Super Cup tutacheza tena na timu kutoka Sauzi, Mamelodi, na bado tutaenda kuiwakilisha Afrika kwenye Club World Cup. Sijui unaijua Club